Naam, mtazamaji, karibu tena na moja kwa moja tunaelekea hadi katika mazungumzo yetu ya hii leo kwenye Gumzo Hapa Ndipo, ikiwa tunaangazia ripoti ya BBI. Kumekuwa na mihemko kutoka kila pembe, kila mrengo wa kisiasa humu nchini. Baadhi wanapinga, baadhi wanaunga mkono ripoti yenyewe, wengi wakiunga mkono lakini wakikosa kukubaliana na jinsi ambavyo ripoti hii yafaa kutekelezwa, kama ni kupitia bunge au ripoti yenyewe yafaa kurejeshwa kwa mwananchi ili iweze kupigwa tena kura kupitia kura ya maoni. Na moja kwa moja kwa Fredrick Okango ambaye ni katibu mkuu wa Thirdway Alliance. Kulikuwa na punguza mzigo kwenye kaunti, ripoti ikatupwa nje na sasa kuna ripoti ya BBI. Sijui unahisi vipi kuhusiana na ripoti hii kwa ujumla?
Naam, ripoti nimeisoma vizuri tena sana. Ningependa kusema kwamba ni ripoti tu kama ripoti zile zingine ambazo zilitolewa za TJRC, Kiwumi, Ndung'u, Kriegler, lakini lile ambalo tungependa kutilia mkazo sana kama wananchi wa Lanyasi ni kwamba kuna mapendekezo ambalo ile jopo la maridhiano lilitoa. Wakenya walipeana maoni, kisha jopo la maridhiano likapendekeza. Na mimi nimeutazama ripoti huu, tuliambiwa kwamba itakuja na mambo mapya, ndiyo chanzo cha kusuluhisha zile shida zote ambazo tuko nazo kama Wakenya. Nikitazama vizuri hiyo ripoti na yale mapendekezo ambayo yametolewa na jopo la maridhiano haiwezi kamwe kusuluhisha shida za Wakenya, kwa sababu ripoti haijaangazia ni vipi ile mzigo ambao Mkenya anaubeba utapunguzwa. Ripoti haijaangazia kikamilifu ni vipi tutapiga vita dhidi ya ufisadi. Ripoti haijaangazia kikamilifu ni vipi mgogoro wa kikabila itasuluhishwa. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu, na huu ndio msimamo wa chama, huo ripoti ni gushi, hauwezi saidia kamwe. Utakumbuka wametumia bilioni 10 na saizi tena wanasema kwamba ripoti lazima irudishwe tena kwa wananchi. Mimi nauliza swali moja, kwa nini walitumia pesa ikiwa walijua kwamba ripoti itatolewa kisha irudishwe kwa wananchi?
Hisia zako kwamba walitumia bilioni 10, tungali kuelezwa bayana ni pesa ngapi zilizotumika katika mchakato mzima. Lakini Mheshimiwa Caleb Hamisi, kumekuwa na tofauti tayari kuhusiana na njia ipi ifuatwe iwapo bunge litahusika katika kutekeleza ripoti yenyewe au kwamba kura ya maamuzi iweze kuandaliwa ili Wakenya wapate kupiga kura.
Naam, asante sana. Kwanza kabisa ni lazima utambue kwamba utarajii wale ambao walipinga ripoti ya BBI hata kabla haijatolewa kuwa watakuwa mstari ya mbele kuliunga mkono. Hawawezi. Ni lazima walipake matope, waseme jinsi imeharibu mali ya umma, jinsi ambayo ilikuwa useless, haina maana. So hiyo ni kawaida na tunazoea. So kitu ya muhimu ni kwamba wananchi wengi, pale ambapo nipo kama kiongozi, naweza kuhakikishia kwamba wananchi wengi kama asilimia tuseme 80 wamelipenda hili ripoti. Na wamelipenda kwa sababu gani? Wamelipenda kwa sababu yale mambo ambayo imekuwa ikikera wananchi, waliweza kutembea kila sehemu ya nchi, kila kaunti, na wakaweka maoni yao pamoja na wakaweka katika kitabu kimoja na kikaitwa BBI report. So kwa hivyo haya ni mapendekezo ambao waliweka maoni ya wananchi wote pamoja. Ni kutokana na hiyo mapendekezo ndio sasa tutajua kwamba tutaenda kutatua ili shida ya wananchi kivipi. Tutaenda kuitatua kama kurekebisha katiba, na kama tunarekebisha katiba tutatumia njia gani? Kuna njia mbili, kuna ile popular initiative na kuna ile sasa parliamentary. So kuna mapendekezo ambayo hayawezi kama kusahihisha katiba.
Lakini wakati ambapo naam,
Kuna sehemu ama vipengele fulani ambazo haziwezi kupendekezwa kupitia kwa njia ya bunge, ni lazima iende kwa njia ya wananchi. Hiyo ni mambo ambayo iko kwa katiba, si jambo la kusema tunaenda ama hatuendi. Ni mambo ambayo iko kwa katiba.
Lakini ni jopo lenyewe la maridhiano liliweza kuzuru kaunti zote 47 na kuweza kupokea maoni kutoka kwa makundi tofauti tofauti. Hata hapa jijini Nairobi walikuwa kwenye ukumbi wa KICC ambapo pia waliweza kupokea maoni ya Wakenya. Sasa tutakaporejea tena kuyapokea maoni kwa nafasi ya pili, itakuwa ni kuyapokea kwa misingi ipi?
Hatuendi kupokea maoni. Wewe ndio sasa unapoteza wananchi.
Kwa sababu maoni,
Hakuna mtu amesema wanaenda kutafuta maoni ingine.
tukubaliane, naam.
Wamesema hivi, na ni lazima uambie wananchi ukweli, mkitumia vyombo vya habari. Jopo limefanya kazi yake ya kuweka maoni ya wananchi katika kaunti 47 pamoja.
Sasa hayo matokeo ya hiyo report ni kwamba tutaiweka pamoja iwe ni kama nguzo ya kurekebisha katiba. Upon that report ndio sasa mtatengeneza bill ya kusema kwamba tunataka tuende tupeleke bill kwa parliament ama tuanze njia ya popular initiative kwamba turekebishe katiba tukipitia wananchi. Hizo ni njia mbili. So kwa hivyo jopo
Kuna swala ambalo linaibuka hapa kwa vile rais alipendekeza kwamba kuna jopo jipya la wataalam ambalo tena litabuniwa mwezi Januari,
ile jopo alihakikisha kwamba si la kutafuta maoni, ni ya kuweka yale mambo ambayo ilikuwa kwa ripoti ya BBI pamoja ili waangalie ni mambo yepi itaenda kwa referendum kama itakuwa, na mambo yepi inaweza pitia kwa njia ya bunge. So hiyo jopo ambalo liko itakuwa jopo ya technical people, wale kama ni mawakili, wale ambao wanaelewa sheria, wale wanaelewa mambo ya uongozi. Sasa hiyo ni jopo ya ambao watu wa akili ya kila sehemu yao ndio waweke maoni yote.
lakini ni kwamba pia jopo la BBI pia lilikuwa na hao wataalam ambao walikuwepo pale, kulikuwa na wataalam, mawakili.
Haya ni maoni tu. So hakuna jopo ambalo, hakuna jopo, nataka nikuhakikishie, labda huko unaelewa, hakuna jopo litaenda tena kutafuta maoni.
Mheshimiwa Ondieki, sijui unahisi vipi kuhusiana na mchakato huu mzima?
Jambo la kwanza mimi ningependa kusema kwamba wenzangu hawa wanajaribu kutoa maoni kulingana na vyama na vile ambavyo mchakato mzima unafaa kutekelezwa. Lakini jambo la kwanza ambalo sisi wote tunafaa tujiulize ni kwamba taifa la Kenya limetoka wapi na kwa nini tunakuwa na BBI na tunakuwa na michakato mingine ambayo imejaribu kurekebisha katiba ama kutengeneza hali ya wananchi wa Kenya. Kwanza lazima tuelewe kwamba jambo kuu ni kwamba taifa la Kenya limejaa watu ambao wanaumia kwa njia moja au nyingine. Wananchi wako na shida, na shida hizi ndizo zile ambazo zinafaa ziwe na michakato ile ya kuirekebisha ili angalau tuwe na upungufu wa matatizo haya. Kwa hivyo mimi napendekeza kwamba kabla hatujaangazia michakato yenyewe, labda jambo la kwanza ambalo mwenzangu ameeleza ni kwamba maoni yamechukuliwa kutoka kwa wananchi kupitia kamati hii ya BBI, na pia wamekaa chini wakatengeneza ripoti. Ripoti hiyo imejumuisha maoni kulingana na vile ambavyo walipata kutoka katika sehemu mbalimbali za nchi. Sasa ripoti hii inafaa ipelekwe tena kwa wananchi ili waweze kuleta uwiano. Na vile alivyosema mwenzangu hapa ni kwamba wakati ambapo tunataka kupeleka tena kwa wananchi, mbona kamati hii ya BBI haikumaliza ili iende moja kwa moja kwa marekebisho? Jambo ambalo punguza mzigo liliweza kutelezea, waliweza kuteleza kidogo sababu walianza moja kwa moja kwa kupenda kwa wananchi bila kwanza kuweka mchakato mwenyewe uanze vizuri. Jambo ambalo liko katika kipengee cha 255 ya Popular Initiative, yani maamuzi ya watu wote. Jambo hapo ni kwamba wananchi ndio wanafaa, kwa sababu kitengo cha kwanza ama sehemu ya kwanza ya katiba inaanza kama kwa kusema sisi wananchi wa Kenya. Inamaanisha kwamba nguvu zote za uongozi na utawala na ugavi wa rasilimali zote ziko mikononi mwa Wakenya wenyewe, na wao ndio wanafaa waamue ni namna gani ambavyo tutatawaliwa. Vile tulikwenda kwa katiba kutengeneza katiba ya mwaka 2010, walikubaliana kwamba marekebisho yanaweza kutekelezwa kwa katiba hii, lakini kwa namna fulani. Mimi
Kwa hivyo wewe unahisi ni kana kwamba jopo ambalo rais alisema kwamba litaweza kubuniwa pia la wataalam kwamba ni bora jinsi alivyotangaza rais?
na jopo la wataalam litakuwa na kazi tofauti. Kwanza, baada ya maoni yale yote sasa kuwekwa pamoja kwa namna ya uwiano kutoka kwa wananchi, sasa jopo hili litakaa vile tulikuwa na jopo la wataalam wakati ule wa mwaka 2010 ambapo tulikuwa na Committee of Experts ambao sasa watasema maoni haya yameweza kuletwa, tutatengenezaje maswali ambayo yanaenda katika maswali ambayo yanapelekwa kwa referendum ama kura ya maamuzi.
Naam, na Mheshimiwa Caleb, ni swala ambalo linatupeleka kwenye mojawapo ya mapendekezo ya BBI ambapo kuna nafasi ya waziri mkuu na kuna wale viongozi ambao tayari wamesema kwamba jopo la wataalam linatengezwa ili kubuni nafasi ya waziri mkuu mwenye mamlaka ambaye hakupendekezwa na jopo la BBI.
Mimi ningependa kutofautiana na baadhi ya yale mambo ambayo yako kwa BBI. Na jambo la kwanza ni ile kipengele ambayo inaguza Prime Minister. Kwa sababu nafasi ya waziri mkuu huwezi kuwa unaiweka ni kama anakuwa tu kama waziri wa kawaida. Sababu ukisema huyu atakuwa waziri ambao atachaguliwa na rais na apitishwe na bunge na rais anaweza Msimamisha kazi. Kwa hivyo hana mamlaka, hana uzito yote. Na ukisema kwamba pia chama ambayo kiko na wengi sana katika bunge ndio kitakuwa kinachagua, unapata kwamba kuna uwezekano kwamba kunaweza kuwa na chama ambayo haijafaulu kuwa na rais, lakini kiko na wengi katika bunge. So kwa hivyo unasema ule leader of opposition anaweza kuwa prime minister, sababu yeye ndio sasa anaongoza chama ambayo imekuwa number 2. Haya, ukisema labda kunaweza kuwa uwezekano kwamba rais atakuwa rais wa chama ambayo kiko wengi katika bunge, na pia prime minister atatoka kwa hiyo chama ambayo iko wengi katika bunge. Kwa hivyo kutakuwa na rais na naibu wake na prime minister wametoka chama moja. So kwa hivyo kuna uwiano gani hapo? What inclusivity is there? So mi naona kuna kasoro kidogo katika hayo mapendekezo ya prime minister, na labda ndio maana walisema wataenda mbele ili warekebishe, ndio sasa waiweke katika uamuzi ambao maybe ni maoni tu tofauti ya wale wanaitwa wataalamu. Hii maoni ambao rais alisema si ya Wakenya. Wakenya wameshatoa maoni yao. Hii maoni ingine ni ya wataalamu kwamba
Ni wataalam ambao pia ni Wakenya.
pia ni Wakenya, lakini sasa ina reduce sasa wale ambao wakuuliza maoni na kuweka kwa pamoja ili iwe bill ama iwe through popular initiative.
Naam. Fred, naona watingisa tu kichwa chako. Sijui ni yepi ambayo hukubaliana nayo.
Wajua, nimewasikiza wenzangu wawili wamezungumza vizuri. Kwanza kabisa, yale maoni ambayo yamechapishwa katika ripoti ya BBI ni maoni ya Wakenya, kwa sababu walituambia kwamba wamezunguka Kenya mzima kukusanya maoni. Kwa hivyo hakuna vile wale lile jopo la wataalam watapindua maoni hayo kuweka maoni yao, haiwezekani. Jambo la pili, ukisoma ripoti hii katika katiba ya Kenya kipengele cha 255 inasema kwamba kuna yale mapendekezo ambayo lazima yaende kwa mwananchi wa kawaida kupitia kura ya maamuzi. Mapendekezo hayo ni kwamba haki ya kibinadamu, haki ya uhuru ya mahakama, mambo kama hatamu ya rais, mambo kama vitengo vya serikali kama devolution. Mambo hayo hayapo katika ripoti ya BBI, na ni vizuri tuambie Wakenya ukweli. Ripoti ya BBI jinsi ilivyo kwa sasa haiwezi kuenda katika kura ya maamuzi kupitia kipengele cha 257 ambayo inaitwa mchakato wa umma, haiwezi. Jambo la pili, katika ripoti yenyewe hakuna tofauti sana na yale ambayo yako katika utendakazi wa sasa, kwa sababu wamesema kwamba wale wataalamu ambao hatujui ufaafu wao ni upi, kwa sababu hawakupitia ile kanuni ya kuchaguliwa na umma ili Wakenya wajue ufaafu wao ni upi walipokuwa wanaenda katika jopo hili. Kwa ndio maana unaona ripoti hii iko na changamoto. Wamependekeza kwamba tuwe na ile mwamsho ya kazi za kiserikali, ile inaitwa transfer of powers. Sasa hivi tunavyozungumza, katiba ya Kenya imetoa orodha jinsi unaweza fanya hivyo. Wakasema pia wafanyikazi wa serikali wasiwe wakafanya biashara na serikali.
Serikali.
Sasa hivi tunavyozungumza, katiba ya Kenya mwaka 2010 imeorodhesha wazi vile vile katika kipengele cha 75 ile inaitwa conduct of state officers. Wajua, inaonyesha kwamba mfanyikazi wa umma hawezi kuwa na ile mgogoro ya kiapra. Wajua, kwa hivyo mimi naam,
Kwa hivyo nikijaribu kukuelewa Fred, ni kana kwamba unasema kwamba ripoti yenyewe ingefaa kuelekea bunge moja kwa
Ningependa
ripoti hii inaweza kutekelezwa kutumia bunge au zile policy, haiwezi kupelekwa kwa wananchi kwa sababu haina yale maudhui ambayo yanafaa kupelekwa kwa wananchi.
moja.
Lakini pia kidogo tu, kuna wale ambao waliambia wafuasi wao kwamba kuna mambo makubwa yanakuja. Hayo mambo makubwa yakakosekana kuonekana katika ripoti hii, na ndio maana unaona saa hizi wanasiasa ambao wanaunga mkono lakini wanaunga shingo upande, kwa sababu wanasema hatujaona yale ambayo tulikuwa tunatarajia, kwa nini tuunge mkono sasa hivi?
nipe nafasi nimrekebishe.
Uwezi ukasema kwamba ile wadhifa wa waziri mkuu ambaye imependekezwa na jopo la maridhiano ambayo mliunga mkono haiwezi kutekelezwa jinsi ilivyopendekezwa na Wakenya, na wewe unataka kubadilisha, unabadilisha kama nani?
Naam.
Wakenya washasema ni hivyo.
Mheshimiwa Ondiek wasema nini?
Kwanza hawa jamaa wote wawili wanakubaliana kwamba mapendekezo haya yanafaa, japo wanatofautiana kwa namna ambavyo Marekebisho hayo yanafaa yatekelezwe, labda kwa bunge ama kwa maamuzi ya watu wa Kenya wote wa umma. Mimi nahisi kwamba lengo ambalo liko kwenye ripoti ama lipo kwenye mchakato mzima huu wa BBI ni kuhakikisha kwamba kuna maswala yale ambayo yanarekebishwa kwa ufaafu na kwa uzuri na upungufu wa matatizo ya Wakenya. Wamejaribu kuzungumzia maswala ya vipengee muhimu vile vya katiba ambavyo vinaongoza ama vinatawala marekebisho ya katiba hasa kwa mujibu wa umma. Mimi nahisi kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanatarajiwa na wananchi vile alivyosema, na nafikiria kwamba yale yanayotarajiwa na wananchi ndio yale yanayoshughulikiwa kwenye ripoti, kwamba wanataka kuhakikisha kwamba kuna namna ambavyo kuna huduma za serikali zinavyoelekea kwa wananchi, na wananchi kule mashinani wanataka kuona hela zaidi zikienda kule mashinani. Shida ni kwamba watu wengi wanazungumzia moja kwa moja nafasi ya juu, hawazungumzii nafasi ya mwananchi pale mashambani. Mwananchi pale anataka kuhakikisha kwamba kuna hela zaidi kule mashinani, na nahisi kwamba kuna pendekezo muhimu ambalo linaonyesha kwamba 35% za hela za umma kwenye serikali kuu pamoja na serikali za magatuzi zitakuwa zikielekezwa kule kwenye makaunti ili kusaidia wananchi pale.
Naam.
Utapata kutakuwa na kandarasi tofauti kule ambao wanaweza kufanya wale wasiojiweza, wale vijana, wanawake na kadhalika, wataweza kupata kazi zaidi.
Mheshimiwa Hamisi, sijui una yapi ya kusema.
Nilikuwa taka, unajua Waswahili husema cha mkufu mwanafuu ha na kila hu, cha mwanafuu mkufu uu na kila ha. Tafuta maana hiyo methali.
Methali naielewa mwenyewe, lakini waeleze watazamaji wataka kumaanisha nini.
Unaona yale mambo ambayo huyu mwenzangu ameeleza. Kuna mambo mawili amesema kwamba kuna yale mambo ambayo haiwezi kwenda kwa uamuzi ya wananchi, na hiyo mambo inaguza devolution, ugatuzi, inaguza rights, human rights, inaguza kipengele cha judiciary na pia governance structure. Sasa nieleze kama tunatoka kwa mfumo ya presidential, kwa sababu tuko kwa mfumo ya presidential sasa hivi na tunaelekea saa hii ile inaitwa hybrid system, kwamba tunataka mawaziri watoke kwa bunge na pia tuwe na mchanganyiko na wengine watoke kama ni technocrats nje ya bunge. So hiyo ni hybrid system, kunaweka presidential na parliamentary.
Kwa hivyo ni muhimu tu.
Kwa hivyo umeshabadilisha governance structure, na huwezi badilisha governance structure bila kwenda kwa wananchi. Ni lazima wananchi waamue.
Naam.
Bunge kama ingeweza, ingekuwa na uwezo ya kuamua kama tunatoka kwa presidential tunaenda kwa hybrid ama parliamentary, ingekuwa imeamua, hatungehitaji maoni ya wananchi, hatungehitaji, ingekuwa imebadilika.
Kwa kawaida katika taifa hili tumekuwa naam.
So ni lazima kama kuna jambo kwa hii BBI imeguza kwamba tuna introduce prime minister, wabunge wanatoka, mawaziri wanatoka bungeni, ati deputy governor awe mwanamke, hiyo already umeshaguza vile vipengele ambao zinahitaji
Kwa hivyo ni kumaanisha lazima tuelekee kwenye
Wajua Ken,
popular initiative, na hakuna mkato na
ni majina
kura ya maamuzi.
hakuna kwenda kwa bunge, kwa sababu kama bunge ingekuwa na uwezo ingekuwa imeshabadilisha.
yamebadilishwa.
Kura za maamuzi ambazo zimeandaliwa katika taifa la Kenya zimekuwa ni kura za maamuzi ambazo zimekuwa zikituelekeza kwenye uchaguzi mkuu.
Ni majina yamebadilishwa jameni.
Kwa sekunde 10 kila mmoja, hebu tueleze uhusiano kati ya ripoti ya BBI, kura ya maamuzi inayopendekezwa na kura ya mwaka wa 2022. Tuanze naye Mheshimiwa Ondiek, kifupi sana.
Naam, jambo la kwanza ni kwamba tukijaribu kulinganisha, kuna mambo ambayo yalikuwa katika katiba ya mwaka 2010 ambayo yaliweza kutiwa humo kwa sababu tulikubaliana kama Wakenya kwamba japo kuna mambo yanayofaa kurekebishwa, kwanza tupitishe katiba ndio tuweze kuwa na mchakato mzima wa kujaribu kufanya marekebisho hayo. Kwa hivyo nafikiria kwamba mchakato huu wa BBI ndio utakuwa ule ambao sasa unajaribu kutoa tashwishi zile ambazo zilikuwa katika ile katiba ya mwaka 2010. Kwa mfano, tuliweka bila magavana bila kuwa na wale manaibu wao ambao ni wane.
Mheshimiwa Fred, naam, kifupi tu.
Kwa hivyo hatukuangazia swala la kijinsia katika kuhakikisha kwamba kuna uongozi wa jinsia zote katika magatuzi.
Naam, Fred, kifupi tu.
Ripoti ya BBI haiwezi kupelekwa katika referendum kwa sababu yale mapendekezo hayaambatani na matakwa ya kupelekwa kwa referendum. Pia ripoti hii hakuna haja, afadhali hasa tubaki na Katiba tuliyoko nayo sasa. Ile ambayo tunapendekeza sisi ni kwamba kutekeleza katiba hii ya sasa ni ghali zaidi. Ile mzigo tunataka kupunguza. Ingekuwa wangependekeza jinsi wanavyopunguza mzigo kwa wananchi, basi tungesema tunaenda katika referendum, lakini kwa sasa haiwezekani. Mimi ningependa kuwaomba waache maneno hayo.
Mheshimiwa Hamisi, kwa vile mwelekezi wangu ananieleza muda wangu ndio huu, unanipa kifupi tu.
Tumekuwa na mabadiliko mengi sana katika nchi yetu, na haya mabadiliko yaliletwa na maripoti kama hii ya BBI. Ukianza historia ya Kenya kuanzia kwa IPPG ilianza hivi vile BBI inaanza.
Kwa hivyo tusubiri, kuna mazuri yatakayotokana na ripoti ya BBI.
Ukikuja wakati tulikuwa na coalition government pia ilikuwa hivyo hivyo. So hii ripoti pia it is another step in stone to a different Kenya. So ni lazima tusubiri na tuwe pia watu wa kukubali maoni ya watu wengine na pia kukubali kwamba hii Kenya ni lazima watu wote watoe maoni, mweke kwa kitabu kimoja ambayo inaitwa BBI, ndio sasa muanze kwenda mbele.
Naam, shukran sana mtazamaji, wamekuwa ni wageni wangu Caleb Hamisi, mbunge wa Saboti, Mheshimiwa Kennedy Ondiek ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na katibu mkuu wa Thirdway Alliance Fredrick Okango. Bila shaka tungetaka kuendelea lakini muda ndio huu umetupa kisogo. Tukirejea mtazamaji, nitakuwa na kuandalia taarifa za spoti.